Unaweza kuniambia jamani, mpenzi wangu kweli?
Amaira, uko sawa?
Namshukuru Mungu niko sawa. Sijui wewe, naona umepoa kabisa ni mpaka sura haijachangamka.
Yaani kweli leo siko sawa.
Kuna shida yoyote imetokea kazini?
No, sio ofisini. Kuna kitu ambacho hakiko sawa katika maisha yangu.
Kitu gani?
Amaira, kuna kitu ambacho nilikuwa nakuficha kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeona haina haja ya kuficha, acha tu nikuweke wazi. Nimetoka hospitali. Amaira, nimekuwa na matatizo ya figo kwa muda mrefu sana.
Nini?
Don't panic. Ni kwa muda mrefu sana hii imekuwa ikinisumbua, figo zangu zimefeli kwa muda sasa, na nimekuwa nikipambana nazo hii hali kwa muda mrefu sana, ila daktari ameniambia kitu ambacho kimenifanya nashindwa kuelewa nifanyaje. Daktari ameniambia Amaira kwamba siwezi kuendelea kupambana tena, na machaguzi mawili tu, niweze kununua figo ili nilipress au niache nisubirie kifo.
Yaani umenificha siri kubwa kiasi hichi. Nimekaa na wewe miaka 3. Umeona ugonjwa mkubwa hivi hata kuniambia jamani. Alafu unaniambia unanipenda mimi. Unanipenda kweli wewe?
Amaira, ni nyakati tu, nilijua hizi nyakati zitafika na nitakuja nitakwambia tu. Nisingeweza kukaa hivi muda wote bila kukwambia, ila ulikuwa ni muda ufike nikwambie. Naomba nisamehe basi, ukiwa hivyo wewe mimi nitakuwaje?
Jordan, umenikosea.
Nisamehe mke wangu, nisamehe. Ila daktari ameniambia kwamba inawezekana binadamu kuishi na figo moja, hivyo nifanye haraka sana kununua figo ili niweze kuweza kusurvive maisha yangu yaliyobaki.
Sasa hiyo figo si ni gharama sana jamani.
Yeah, ni kweli ni gharama sana, lakini usiwe na shaka Amaira. Mimi na familia yangu tuna uwezo wa kununua hiyo. Naweza kupambana nikaweza kuipata hiyo figo. Kuwa na amani.
Kama daktari mwenyewe amethibitisha binadamu kuishi na figo moja, basi mimi Amaira na figo hizi mbili, niko tayari kutolea figo moja.
No, Amaira, naomba usiwaze hivi vitu, sawa? Usifikiri kwamba ni swala la kawaida kama unavyodhani. Hichi ni kitu kikubwa. Naomba achana kabisa na hayo mawazo, sawa?
Jordan, sipendi nikwambie kitu. Mimi Amaira niko tayari kufanya chochote, kufanya lolote kwa ajili ya maisha yako.
Amaira, Amaira, najua kwamba unanipenda na mimi pia nakupenda pia, lakini usifikiri hivi vitu ni kitu kikubwa sana. Naomba usiwaze hivi vitu, sawa? Nitapata, nitaweza kuweza kununua, sawa? Tutanunua, usifikirie hivi, sawa?
Siko tayari kumwona mwanaume ninayempenda akipoteza maisha.
Okay, usilie basi. Basi. Usilie basi. Amaira, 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 Amaira.
Wewe ni mwanamume mpumbavu sana. Umediriki kutia ubutu upanga wako kwa kugonga jiweni huku umesimama na adui yako. Kama hukati tamaa kwa sababu yangu, basi utakata kiungo chako kwa ajili ya uzembe wako. Sikuhitaji na usijisumbue, achana na mimi.
Amaira, please, bado nahitaji, naomba nisamehe.
Kama ilikovu utalifuta, basi mimi Amaira naweza nikakusamehe Jordan, lakini kama ilikovu hautaweza kulifuta, mimi sitaweza kurudi kwako maisha yako yote. Kaa mbali na maisha yangu.
Nimempoteza Maira wangu. Hivi ni kweli imebaki stori ya penzi letu tu? Sina tena kimbilio. Acha tu nirudi kwa Aisha, maana yeye pekee ndo mwanamke alionyesha kunijali na kunithamini. Acha tu nirudi kwake. Acha nikubali kuanzisha penzi jipya. Kuanza upya sio ujinga. Acha nianze ukurasa mpya.
Mambo vipi bro?
Poa.
Ring, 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 ring.
Halo.
Shem.
Kuna taarifa hapa nataka nikupe kidogo. Bro CHEMLI amerudi, yupo nyumbani pale.
Nakuja sasa hivi. Subiri jiandae.
Okay, sawa.
Mimi nakuja sasa hivi. Umesikia?
Jordan, umerudi?
Sitaki kuamini nilichokiona hapo nje.
Nini?
Kumbe wewe ni mshenzi eh?
Mimi?
Unataka kuniambia huyu kijana ametoka wapi?
Kumbe unamwangalia Jordan. Ni muuza viatu. Na ameniletea hivi viatu nilikuwa naviangalia hapa.
Muuza viatu humu ndani. Hakuna chumba chochote kule. Bora huku kungekuwa na mlango ungesema kwamba alipitia huku labda akatokea huku au kafanya. Wewe chumbani nyinyi wenyewe wawili hivi mlivyovaa.
Jordan, huwa mimi sipendi nikinunua viatu watu huko nje wanione.
Safari nyingine naomba asiingie huko.
Kwa hiyo na hivyo.
Sielewi hata ni kwa nini. Okay.
Kwa hilo sijali.
Akili yangu haiko sawa ndio maana hizi.
Kwa nini?
Ukiachia mbali ile la huyo muuza viatu wako, najua unajua ni mengi sana ambayo yananizunguruka. Nashukuru Mungu kwamba uko upande wangu kwa ajili ya kunifariji. That's why ndio maana nimerudi hapa.
Usijali. Pole lakini. Vipi?
Nini? Oh.
Kwa nini?
Karibu. Mama huyo. Mama karibu sana.
Asante.
Eti basi upokea hata CHEMLI mwanangu.
Oh, we mama.
Haya ndo maisha yangu mimi.
Amaila, come here baby.
Mwachie ngoko.
Kuna nini huko? Kuna nini?
Mume wangu. Baba.
Tulieni, tulieni. Tulieni.
Baba. Mwanangu. Baba.
Tulieni, tulieni.
Basi mwanangu. Baba.
Mzee wa nyota, mimi ni baba CHEMLI. Naomba unisaidie. CHEMLI imevunjika na imezima. Hali ya CHEMLI imezidi kuwa mbaya. Tafadhali naomba unisaidie. Mzee wangu, mbona unanicheka?
Ni siku 1928. Zimepita siku 3 sasa. Mumemchelewesha mwenyewe. Mwacheni apumzike, atazinduka na afya njema, isipokuwa atakuwa amepoteza kumbukumbu na atazaliwa upya.
Sawa sawa, mzee wa nyota. Shukrani. Mama CHEMLI, mwacheni. Baada huyu ya muda atakaa sawa. Mmenisikia? Pale alipo CHEMLI amepoteza kumbukumbu. Amekuwa kama amezaliwa upya. Usijali, atakuwa sawa mke wangu.
Karibu. Fungua mlango uko wazi. Oh, dada. Karibu. Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Haya. Karibu.
Ah, baba huyo. CHEMLI mwanangu.
Jamani, nimekuja kukuona mwanangu, nimeambiwa umerudi. Nimekuja kukuona mwanangu. Unaendeleaje?
Mama, yuko sawa tu, namshukuru Mungu. Ila bora ulivyochelewa. Yaani ungekuja nusu saa iliyopita hapa. Humu ndani
Kulikuwa tafrani kabisa yani.
Wewe.
Nini? Eti dada, kulikuwa na tatizo gani kwani?
Hamna shida yoyote. Si unajua mwanao wewe naye mambo yake. Wakishakutana na mwenzie basi tabu tu.
Marahaba.
Wewe vipi?
Oi.
Unakaa chuma hizo mzao.
Eh?
Chuma na mdude. Listen bro.
Ah, siweka basi tusikilize.
Kuna ngumu.
Kuna ngumu.
Sasa kuna mbio. Mama. Shikamoo. Mzima. Sema. Ndio. Kama kama. Bro. Unanipinga sawa? Mambo yanataka mwanangu.
We.
Oh baby, my baby, do for me, I do for you. Oh baby, my baby, do for me, I do for you. Oh baby, do me, do me,
Ah, we.
Do me, do me, do me, do me, do me, do me. Oh baby, do me, do me, do me, do me, do me, do me.
Aisha, unatumia ARV?
Mbona kitambo sana? Kwani Amaira hakukwambia?
Oh my God, Mungu wangu. Aisha, nidanganye vyovyote. Aisha, kweli unatumia ARV?
Ila usijali, kutembea na mwathirika sio kwamba ndio umepata maambukizi. Unaweza kwenda kupima na kukuta hauna maambukizi. Ila kwa show ya leo sidhani.
Aisha, kweli umeniua? Kwani huna huruma? Nimekukosea nini mimi mpaka kwani hujaniambia ukweli kwamba unatumia ARV? Oh my God. Aisha, nidanganye vyovyote.
Malipizi ni hapa hapa duniani.
Unasemaje? Kwa hiyo umefanya hivi makusudi, si ndio? Kwa hiyo umefanya hivi kwa sababu unajua kabisa fika kwamba uko vipi, si ndio?
Jeraha ulilompa rafiki yangu Amaira nimemlipia.
Ulifanya hivi leo ni wewe, si ndio? Haya ndio malipo yako.
Kwako nimependa, nishazama, nimezama. Kuhusu shera ukatai, nitanyonga suti